Niko sawa.
Mnipe yako. Juu naona hiyo 5000 nafaa niwape nyinyi wawili.
Mbona unakataa kupeana yako?
If you are loyal and they are loyal, then nawapea hiyo 5K. So mbona unaogopa kupeana simu?
Simu yangu haina kitu.
Tupe ni sawa.
Okay.
Pe basi.
Hiyo ni mtihani unapita. Kama uko msafi, cash money.
Shika umpesa, unajua pin yake.
Okay. Let me start with yours. Sijui mbona ulikuwa unakataa yako. Wacha
Message ni yani?
Ni ya nini babe?
Hebu usome hii message.
Ni ya nini? Kwani umemuonyesha nini wewe?
Hii message ni yani? Ah, hebu soma hii message ya yuko huku.
Si simu si ni yako.
Hii si ni hii simu unatumia na nani?
Babe.
Ah, hii si message ndio hii inaonekana hapa. Ati ukijaribu kuleta upuzi nitaambia bwanako.
Utaambia bwanako.
Pesa gani yenye mnaongelea hapa?
Umwambie tu.
Sasa nitakwambia tukifika home aki.
Niambie hiyo pesa ni ya nini? Hapana, hapana. Kila mtu aende kivyake.
Please.
Mimi sitaki kuona kwangu. Kama hutaki kunielezea hii statement.
Guy. So ona mambo yenye umeleta.
Sasa mambo gani? Si simu ni yako na text ni zako.
Nielezee hiyo statement. Hebu nielezee ni pesa gani hiyo unasema? Si unanijua mimi nikikasirika? Si unanijua? Ili mchukue hiyo pesa. Hiyo pesa iko wapi? Mimi kitu nataka kujua hiyo pesa yangu iko wapi. Mimi naenda nalala nje nikitafutia nasema niko na familia.
Ngojea.
Kumbe mtu mwenye anakaa, kumbe mtu mwenye anatafutia najua kumbe huyo mtu anataka kuniua.
Najua unalalanga nje tu ukipigwa na baridi.
Na wewe ndio naita ati bibi ya mtoto wangu.
Singe.
Wewe ndio naita mama ya mtoto wangu. Wewe kumbe ni muuaji. Mnaniwekea mchele ili mniibie pesa. Nataka pesa yangu. Na huyo msichana ni nani?
Nilikuwa nafanya hiyo ni rafiki yangu.
Namtaka ako wapi? Mnirudishie pesa yangu.
Hadi hiyo pesa sahii sina.
Sasa ni wewe ulirudishiwa, ulipewa hiyo pesa.
Sijapewa.
Haukupewa aje na nyinyi ndio mliorganize mkaenda mkaniwekea mchele. Alafu uko na guts
Hadi hiyo message.
za kunitafutia msichana anikatie.
Nilikuwa nafanya hiyo yote tu ili nisaidie mama yangu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nimejaribu kuongea na wewe nione kama uta accept kuniambia ni nini kilikuwa kina happen na ni nani ulikuwa unaongea na yeye, but nimeona ni kama hutaki kuongea na mimi kabisa. Nimeona wewe the only person atakuongea naye it's your husband, si ndio?
Yeah.
Na ndio huyu hapa nimemuita, mjaribu kusolve hii kitu juu mimi sitaki nianze kublame Eastern TV Extra ati tunavunja nyumba za wenyewe. Tuko hapa ku make sure mmeishi pamoja, mmependana and you're loyal to each other. So your husband ako hapa, muelezee nini kilikuwa kina happen.
John, acha tuache tu tuongee tukiwa wawili.
Ni nini hiyo unataka kuongea ya siri? Sasa hii hapa hakuna mambo ya siri anymore.
Nataka kukuambia ukweli.
So hutaki kuniambia akiwa ama shida ni nini?
Nataka kukuambia tukiwa wawili.
Na wakati ulikuwa unaongea na huyo, si alijua hiyo siri yenye unataka kuniambia? Kwa nini yeye asikue?
Niruhusu tu please.
Na kwanza ulikuwa umeniambia amekwambia. Kumbe bado nakuja hapa mnanipeleka hivi.
Mimi vile nimemuita hapa, amenipeleka hivi hivi akasema the only person naweza ambia ukweli ni bwanangu. So that's why nimekupigia nikakwambia ameniambia at least nataka msolve kitu. Hajaniambia anything. Amesema atafunguka wakati utakuwa hapa.
Na akiondoka hapo uache kuniambia. Unajua unanimalizia masaa. Niko na shughuli mingi za kufanya.
Nitakwambia.
Baba Natasha, si umsikize tu.
Nataka kumsikiza lakini nataka niharakishie. Juu sina time sasa.
Mama Natasha, are you ready to talk?
Yeah.
Na and to confess everything. Usifiche kitu yoyote.
Nitamwambia.
Sitaki kumwambia nikiwa.
Unajua ni mambo ya familia tu.
Haya basi, wewe ondoka, lakini usiponiambia tutakosana na wewe vibaya sana. Najua unajua niki overreact vile wewe unakuwa.
So nitoke muongee.
Eh, ni sawa.
Naweza kuwekea hii mic.
Haya, ameenda. Nataka uniambie hiyo message inamaanisha nini na ilikuwa inasema nini? Juu mimi najua kwa nyumba hakuna kitu yenye huwa tunafichana.
Naomba nikikwambia unisamehe.
Nitakusamea aje kama sijajua ni nini hiyo message ilikuwa inasema?
Unakumbuka ile pesa yako yenye tulikuwa tunasemea? 2 million.
Unasema?
Zile pesa zako.
Pesa zangu gani?
Ile tulikuwa tunaongea 2 million.
Ile nilichukua loan?
Yeah.
Ngoja. Unataka kusema hiyo pesa mahali ilipotelea unajua? Na kando na hiyo, hiyo pesa inakujia wapi na hii yenye unasema? Na mara ya kwanza ulisema hii ilikuwa pesa ya chama.
Ingebidi niongee hivyo juu tulikuwa wengi.
Sasa kumaanisha kuna vitu zenye bado huwa unanificha.
Na tulikuwa na story.
Hebu niambie sasa hiyo 2 million ilienda wapi? Na inaingiliana wapi na hii message? Na ni nani huyo mlikuwa mnaambiana ati ataniambia?
Ni rafiki yangu.
Ni nini ilifanyika na hiyo pesa? Hiyo ndio nataka nijue saa hii. Sina haja na kujua huyo rafiki yako. Saa hii sasa nataka kujua hiyo pesa ilienda wapi. Imagine mtu analala nje na mimi nakutafutia na kuprovidea kila kitu.
Unakumbuka?
Nataka uniambie hiyo pesa ilienda wapi.
Unakumbuka yule msichana ulikuwa amekutext
Msichana mgani?
kwa simu yako?
Yeah.
Mimi ndio nilikutafutia.
Wacha. Hebu ngoja kwanza. Usitake kusema ati wewe unanitafutia msichana. Umefika kiwango kuwa wewe unaenda unanitafutia kwani mimi sikutoshi? Sikutoshelezi? Nataka unijibu. Sikutoshelezi? Yeah? Hautaki kuongea? Nataka uongee. Mimi huwa sikutoshelezi kwa nyumba, ndio unaenda kunanitafutia msichana. Kumbe mlikuwa na deal na huyo msichana.
Natasha, unajua kwetu kwenye nimetoka ni kwa mashinda.
Hakuna mtu hajatoka kwa shida. Sasa wewe unaacha ndoa yako unaenda ati juu kwenu. Si wewe ulitoka kwenu kuoleka? Na kwa nini sasa unaleta mambo ya kwenu sasa kwetu kwa ndoa yako? Nataka unielezee hiyo pesa iko wapi? Hiyo 2 million. Na huyo msichana ni nani?
Huyo msichana ni rafiki yangu.
Kulienda aje? Nataka unielezee.
Hadi time yenye mlienda room na yeye nilijua.
Alafu so wewe ndio mliorganize na yeye aniwekee mchele ili mchukue hiyo pesa. Hiyo pesa iko wapi? Mimi kitu nataka kujua hiyo pesa yangu iko wapi. Mimi naenda nalala nje nikitafutia, nasema niko na familia.
Ngojea.
Kumbe mtu mwenye anakaa, kumbe mtu mwenye anatafutia najua kumbe huyo mtu anataka kuniua.
Najua unalalanga nje tu ukipigwa na baridi.
Na wewe ndio naita ati bibi ya mtoto wangu.
Singe.
Wewe ndio naita mama ya mtoto wangu. Wewe kumbe ni muuaji. Mnaniwekea mchele ili mniibie pesa. Nataka pesa yangu. Na huyo msichana ni nani?
Nilikuwa nafanya hiyo. Ni rafiki yangu.
Namtaka ako wapi? Mnirudishie pesa yangu.
Hadi hiyo pesa sahii sina.
Sasa ni wewe ulirudishiwa, ulipewa hiyo pesa.
Sijapewa.
Au kupewa aje na nyinyi ndio mliorganize mkaenda mkaniwekea mchele. Alafu uko na guts za kunitafutia msichana anikatie.
Hadi hiyo message. Nilikuwa nafanya hiyo yote tu ili nisaidie mama yangu.
Kwa nini huwezi kuja kuniambia mama yangu? Wewe umewahi niomba pesa nikakunyima? Umewahi niomba pesa nikakunyima?
Kuna time nilikwambia ukanitetesha, ukaniambia tu hakuna kitu ingine najuanga tu ni kwetu tu.
Na kwa nini wewe hutaki kujenga kwenu kwako kwanza? Si wewe pia unajua unatengeneza familia?
Najua hivyo.
Na kwa nini wewe pia huwezi tengeneza kwako kwanza? Unafikiria tu kwenu. Hata huwezi balance, kila siku pesa kwetu, kila siku pesa kwetu.
Mama yangu alikuwa mgonjwa.
Sasa mama yako akiwa mgonjwa unanidanganya.
Na nilikupigia simu ukanikatia.
Ngoja kwanza, wewe ulinidanganya niende nichukue loan. So si wewe ndio uliniadvise nichukue loan? Tukapanga tunataka kufanyia maendeleo fulani. Kumbe hiyo story yote ilikuwa uongo, wewe ulikuwa na deal zako.
Tafadhali, nielewe tu.
Nakuelewa aje? Kumbe naishi na muuaji kwa nyumba na sijaijua. Mimi naenda kulala nje, nakatwa hiyo pesa, hainisaidii. Wewe nakuacha kwa nyumba, hakuna kitu sikufanyiangi. Ni nini yenye sikufanyii? Unakaa maisha mazuri. Na still uko na cards za kwenda kunitafutia msichana mwingine, mkuje mniwekee mchele, mnataka kuniua.
Hakuna.
Nataka unielezee hiyo pesa yangu iko wapi? Mimi nataka pesa yangu. Na mambo yangu na wewe inaishia hapa. Sitaki kukuona na huyo mtoto pia umsahau.
Tafadhali nielewe tu.
Siwezi kukuelewa, nataka uniambie pesa yangu, nataka uniambie pesa yangu iko wapi.
Please. Pesa
Nitaanza kukuelewea hapo. Nataka nijue pesa yangu iko wapi.
pesa sijapewa bado.
Haujapewa, kulienda aje ndio hujapewa hiyo pesa?
Bado pesa iko na hiyo msichana. Hadi hiyo message ni hiyo pesa tu tulikuwa tunaitishana.
Huyo msichana ako wapi?
Sijui.
Mimi nataka pesa yangu ama nitawalalisha wote.
Labda nikuwekee. Tumtafute.
Haujui mahali anaishi?
Sijui.
Na kwa nini hukuja na yeye hapa? Umeniitia nini hapa?
Tueleane tu.
Hmm?
Tafadhali. Wewe ni mume wangu.
Mimi nataka nipatie namba ya huyo msichana.
Leta simu nikuwekee.
Nataka pesa yangu. Sitaki story ingine. Huyo msichana anaitwa nani?
Yes.
Ati AC. Anakaa wapi?
Anakaa Nairobi.
Wapi? Sitaki kitu ingine. Na mimi na wewe stori zangu zinaishia hapa. Naenda kwanza kupigia wazazi wako niwaambie hii story. Hii story saa hii si siri tena. Na ninataka pesa zangu.
Baba Natasha. Mama Natasha ameweza kuelezea mahali kuhusu hiyo text.
Amenielezea, lakini hiyo text ni uchungu sana. Imagine hawa wasichana aliorganize na msichana mwingine rafiki yake. Akanidanganya mimi nikaenda nikachukua loan 2 million. 2 million pesa ya Kenya. Wakanidanganya, akadanganya na msichana mwingine, wakaniwekea mchele, wakaniibia pesa yangu. Sasa ni hiyo pesa walikuwa wanaongelea kwa hiyo simu. Sasa hii ndiye anakuja kuniambia.
So Mama Natasha alikuset up.
Aliniset up na msichana mwingine.
Huyo msichana ni nani?
Anasema ni rafiki yake, mimi simjui. Huyo msichana tulikutana tukadate kidogo, lakini sikuwa nimemjua for sana sana.
Huyo msichana mwenye alitumia?
Eh, yule msichana alitumia kuniibia mimi pesa.
Ulikuwa unamdate kitambo?
Sikuwa na mdate. Huyo msichana tulijuana tu kiurafiki.
No, ni kama family friend.
Si family friend. Huyu msichana ni rafiki yake. So wakati kuna time huyo msichana alinitext tu randomly, unaweza pata message kwa simu. Mimi nikaanza kuchat na yeye kidogo. Na unajua mwanaume sometimes shetani anaweza kuingilia. Huyo msichana akanitumia picha zake, nikaona ni msichana mrembo. Mimi nika fall in love kidogo na yeye. The first date yenye tulienda na yeye, huyo msichana akaniwekea mchele. Kumbe hiyo yote ilikuwa setup ya huyu, amenituma, ametuma huyo msichana nifanyie hivyo ili waniibie hiyo pesa, hiyo loan yenye nilikuwa nimechukua. Na tulikuwa tumepanga na yeye kufanyia miradi fulani ya maendeleo. So saa hii uchungu inaumwa, mimi nalipa hiyo loan na hiyo pesa hata sijui ilienda wapi.
Mama Natasha, hiyo pesa ulikuwa unapeleka wapi? Ni umesema ni how much?
2 million.
2 million. Ulikuwa unafanyia nini hiyo 2 million?
Mama yangu ni mgonjwa. Ndiye nilikuwa nataka kulipia hosi. Na wakati mwenye niliambia Baba Natasha, aliniambia kila time ni kwetu, ni kwetu tu.
Lakini huku niambie mambo na ugonjwa.
Sasa mimi nika plan.
Sasa hata kama ni ugonjwa, ni ugonjwa gani hiyo inaenda kulipwa 2 million once?
Sasa pesa yenye ingebaki, ningefanya mambo zingine za home.
So hiyo pesa ulitumia kulipia mamako bill ya hosi?
Hadi saa hii sijapata hiyo pesa.
Pesa iko wapi?
Ziko na huyo msichana.
Hiyo ndio nataka nijue pesa iko wapi.
So msichana ni yako anaweza 2M.
Yeah.
Reason yako umesema ni bwanako alisema kazi ni kushinda nisaidia kwenu. But hukuwahi mwambia mamako ako hosi.
Mimi nilikuwa nataka kumwambia, nilimpigia simu akanikatia.
Mimi nilikuwa kazi na wewe unajua kazi yetu. Sometimes huwezi shika simu, sometimes hauna simu. Na wewe unajua, si ati wewe ni mgeni. Wewe ulijua aje nilikatia simu?
Juu ulichukua, ukarudi ukakata, ukaniuliza tu.
Labda nilikuwa kazi, kwa nini huku ningoja nikuje wewe unajijazia vitu zingine ati nilikatia simu? Na sisi kwa nyumba tulikuwa tunaongea kama kuna kitu. Kwa nini hajai kaa chini akanielezea 1 2 3?
The phone day hukukuja.
Na huwa tunaongea. So anakuwa na guts hadi anaenda anatafuta msichana ili wanifanyie setup. Kumbe naishi na muuaji kwa nyumba.
Mama Natasha, ulikuwa una plan kuambia bwanako ulimfanyia setup lini? Ama ilikuwa secret till death? Ulikuwa umeplan kumwambia in future ile 2 million ulichukua nilifanyia hivi na hivi?
Yeah.
Angesema
Kuna kitu huwa nakuficha haki.
kumaanisha kuna vitu wewe unanificha.
Tumekaa na wewe 6 years.
Kumaanisha kuna vitu wewe unanificha juu tumepata kitu moja ulikuwa umenificha. Na ni kitu yenye mmenifanyia kitu mbaya. So lazima kuna vitu zenye huwa unanificha. Hapo siwezi kushikia nguo tena.
Mimi sikufichi kitu.
Hmm?
Wewe ndio huwa unanificha juu ya hadi hukuniambia ama umepatana na msichana.
Hata kama ni hivyo singekuambia, lakini mimi ni mwanaume. Mwanaume still anaweza kuwa na hiyo mambo, lakini si wewe huwa unakuwa na kuachia kila kitu kwa nyumba. Ni nini yenye huwa unakosa?
Hakuna.
As long as na provide na kupatia kila kitu, attention na kila kitu, kwa nini wewe unanifanyia hivyo? Kitendo kwanza ya kuniwekea mchele ili mniibie pesa, na hiyo pesa nimechukua loan. Hiyo pesa unajua nitalipa for how long? Mimi nakatwa mshahara karibu kila pesa yote. Mahitaji sahi hata inanisukuma, lakini hiyo pesa yenye mimi nalipia imepotelea tu hivyo. Wewe umepangana na msichana mwingine mfanyie stories zingine.
Haki mume wangu, naomba tu unisamehe.
Mama Natasha, do you regret ile kitu ulifanyia your husband? Ama
Yeah.
so you regret kabisa?
Mimi nataka niambie pesa yangu iko wapi. Pesa yangu ndio nataka kujua iko wapi. Sitaki mambo ingine. Nataka niambie nataka pesa yangu. Sitaki mambo ingine na yeye. Stories zingine za kusamea nini, mimi nataka pesa yangu.
Hadi hiyo message ilikuwa tu ya kuitisha huyo msichana pesa tu.
Lakini hata angekupatia aungenipatia.
Ningekwambia.
Mi nataka pesa zangu.
Baba Natasha, relax. The only solution tunaweza pata hapa ni tukipigia huyu msichana simu. Atuambie pesa iko wapi juu Mama Natasha amesema hana hiyo pesa.
Nataka huyo msichana arudishe pesa yangu.
Huyo msichana utatusaidia namba yake tumpigie simu. Maybe yeye ndiye atakuja na pesa, maybe mligawana, we don't know what happened behind you two. Hmm? Uko ready huyo msichana tumpigie simu?
Sawa.
Baba Natasha,
Sende na simu yako.
Nataka alikuwa amenipatia namba ya huyo msichana hapa.
si tumpigie tuone. Also uko na hiyo namba yake?
Alikuwa ameweka saa hii, nataka kujua.
Love that you show